iPhone 14 Pro Max, Samsung Galaxy S22 Ultra, Google Pixel 7a. Hizi ni baadhi tu ya brand za simu bora na maarufu. Pia ni miongoni mwa simu ambazo gharama zake ziko juu sana. Vijana wanasema bei imesimama. Ukubwa wa gharama za simu hizi hauonekani kuwa kikwazo kikubwa kwa Watanzania kutumia aina ya simu nzuri na maarufu wanazozitaka wao. Hii imechangia kuongezeka kwa mauzo ya kampuni nyingi za simu zinazopatikana hapa nchini. Huu ni Mshale wa Saa ndani ya Dino Television. Leo tumekuandalia na kukuletea kampuni 10 bora za simu zinazofanya vizuri kimauzo nchini Tanzania licha ya kuuza bidhaa zake kwa gharama kubwa zaidi. Usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Tuanze sasa. Namba 10 ni Google Pixel 7a. Simu hii inauzwa shilingi 1,300,000. Hii ni aina ya simu zinazozalishwa na kampuni ya Kimarekani. Pia imetoa simu kama Google Pixel 8 Ultra, Google Pixel 7 Pro na Google Pixel 9. Inakadiriwa kuzalisha kiasi cha US dola 18.16 kwa kipindi cha robo ya nne ya mwaka 2022. Namba 9 ni Oppo Find X6 Pro. Simu hii inauzwa shilingi 1,786,250. Inazalishwa na kampuni kutoka China. Imetoa simu kama Oppo A1X, Oppo Find X8 Pro na Oppo Find X6 Pro. Inakadiriwa kuzalisha US dola 45 kwa robo ya mwisho wa mwaka 2022. Namba 8 ni ZTE Nubia Red Magic 8 Pro Plus. Simu hii inauzwa shilingi 1,482,000. Imetengenezwa nchini China. Kampuni hiyo imetoa pia simu kama vile ZTE Nubia Z60 Ultra, ZTE Axon 4 na ZTE Axon 4 Ultra. Inakadiriwa kuzalisha RMB 2.64B kwa mwaka. Namba 7 ni Vivo X8 Pro. Inauzwa shilingi 1,891,500. Imezalishwa na kampuni kutoka nchini China. Pia yapo matoleo tofauti tofauti kama vile Vivo X3, Vivo Y78 Plus Pro na Vivo V29 Lite. Kampuni hii inakadiriwa kuzalisha faida ya CNY 2.64B katika robo ya kwanza ya mwaka 2023. Namba 6 ni OnePlus 11. Simu hii inauzwa shilingi 1,326,000. Imetengenezwa nchini China. Pia yapo matoleo mbalimbali ya simu hizi kutoka kwenye kampuni hii kama vile OnePlus Nord, Right OnePlus AC 3V na OnePlus AC 2V. Kampuni hii imelenga kuzalisha faida ya US dola 29.3 ndani ya miaka mitatu. Namba 5 ni Sony Xperia 5 4. Simu hii inauzwa shilingi 1,891,500. Imetengenezwa nchini Japan. Pia yapo matoleo mbalimbali ya simu hizi kutoka kwenye kampuni hii kama vile Sony Xperia Pro 2023, Sony Xperia ACV na Sony Xperia AC4. Sony inakadiriwa kuzalisha US dola 26.4 katika robo ya kwanza ya mwaka 2023. Namba 4 ni Xiaomi 12S Ultra. Simu hii inauzwa shilingi 1,677,000. Imetengenezwa nchini India. Yapo pia matoleo ya kufanana na hii kama vile Xiaomi 13 Ultra ina 1 terabyte ROM, Xiaomi 13 Lite na Xiaomi Redmi K16 na Xiaomi Black Shark 5 Pro. Kampuni hii ilifikisha mauzo ya US dola 9.6 bilioni katika robo ya nne ya mwaka 2022.
Namba 3 ni Huawei Mate 50 Pro. Simu hii inauzwa shilingi 1,852,500. Imetengenezwa nchini China. Pia imetoa matoleo kama vile Huawei Nova 12 Ultra na Huawei Enjoy 50X, Huawei Enjoy 60Z, Huawei 13. Inakadiriwa kuzalisha faida ya US dollar 92 bilioni kwa mwaka. Namba 2 inaitwa Samsung Galaxy S22 Ultra 5G. Simu hii inauzwa shilingi 2,252,250. Imetengenezwa nchini Korea Kusini. Zipo pia Samsung Galaxy S23 Ultra, Samsung Galaxy F54, Samsung Galaxy 2 Fold 4 na Samsung Galaxy M14. Inakadiriwa kuzalisha US dollar 48.4B. Samsung Galaxy inakadiriwa kuzalisha dola za Kimarekani 48.4 bilioni kwa mwaka. Namba 1, hii ni Apple iPhone 14 Pro Max, wengi wanaita macho matatu. Simu hii inauzwa shilingi 3,042,000. Imetengenezwa USA. Pia yapo matoleo mbalimbali kama vile Apple iPhone 14 Pro, Apple iPhone 14 Plus na Apple iPad 2023. iPhone 14 inakadiriwa kuzalisha faida ya dola za Kimarekani 65.8 bilioni kwa mwaka. Ukiuliza vijana au mtu yeyote anayetamani kumiliki simu anayoipenda, ni lazima atakutajia aina moja ya simu kati ya hizo. Hii inadhihirisha ni kiwango gani simu hizi zinatumiwa na watu wengi, huku wengine wengi wakishawishika na kupambana waweze kuzipata, ile hali gharama zake ni kubwa sana kulingana na uchumi wetu, kwani wao wanasema kuwa simu hizo zimenyoka, hazina mbambamba. Ama kwa hakika kukua na kuendana na teknolojia ni muhimu sana na ina mchango mkubwa katika kukua kwa uchumi wetu, na ndiyo sababu simu kama hizi ni za gharama sana, lakini zinanunuliwa sana. Yapo manufaa kadha wa kadha kutumia simu za kisasa zaidi, kama vile inaaminika kuwa simu kama iPhone zimepunguzwa uwezekano wa kusababisha madhara kwa mtumiaji ukilinganisha na simu zingine za bei ndogo, ikiwemo kuharibu uwezo wa macho kuona kutokana na mionzi ya mwanga wa simu hizo. Imeandaliwa na Emmanuel Deogracious na kusoma kwenu na mimi Tennis Denominator. Tukutane tena wakati mwingine. Hii ni Dino Television. Mshale wa Saa ni kipindi hewani.